BMG, pamoja daima.
Jumatano mnaanza ligi. Na mnaanza ligi kwa kucheza na ndugu zenu Mbao. Maana nyinyi ni watoto wa baba mmoja, mnatoka kwenye boma hilo hilo. Lakini ushindi ni lazima. Mpira ni ushindi. Mpira tu sio kuonekana mmecheza tu. Kocha wenu anajua yeye mwenyewe amefanya, yeye kaanzia humo, kapitia humo mpaka amefika hapa. Mpira ni magoli, mpira ni ushindi. Sijui kwa nini hii mechi ya Mbao na Alliance imegeuka kuwa kama Simba na Yanga hivi. Sijui kuna tatizo gani hapa. Mimi sijaelewa. Lakini sisi kama mkoa tunafurahia kwa sababu moja, nyinyi wote Alliance na Mbao mnabeba bendera ya mkoa wa Mwanza. Kwa sisi tungependa Jumatano tuone mpira. Nchi yetu ina uhaba wa kutuonyesha, timu zetu za ndani zina shida ya kutuonyesha mpira. Tunaomba walimu, tunaomba tuone mpira. Na mimi nataka kusema atakayeonyesha mpira mkubwa na ashinde. Lakini najua Alliance ukionyesha mpira mkubwa utaisaidia Mbao kujizatiti zaidi. Mbao akiwazidi, najua itakuwa chachu kwenu kujizatiti zaidi. Sasa wote nyinyi mkijizatiti, manake sisi kama mkoa bendera ya mkoa itapeperuka. Na kwa sababu mkianza ligi mtatembea nchi nzima. Nyinyi tayari ni mabalozi wetu wa mkoa. Kwa hiyo nidhamu ya wachezaji lazima kila mtakapoenda watu wajue hawa timu za Mwanza bwana ziko kwenye biashara ya mpira, hawajui mambo mengine. Na msimuogope mtu, msimuogope mtu. Mwalimu wafundishe, wape confidence. Wakienda Dar es Salaam, wale wa Dar es Salaam hawana chochote cha maana, wafungeni tu.
Sisi tulikuwa tunakuomba kama rais wetu wa mkoa wa Mwanza, hapo na makampuni mengi sana makubwa, hebu ombe basi wajitokeze angalau waweze kudhamini timu zetu za mkoa wa Mwanza, kwa maana ya Mbao, Alliance, kuna Toto na pia kuna Pamba. Wajitokeza wadhamini wakatusaidia sisi, naamini kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunaweza tukaendesha timu zetu vizuri zaidi bila shida. Ukiangalia mkoa wa Shinyanga, ile kampuni ya Jambo imejitoa muhanga na wanadhamini timu ya Stand United. Na sisi hapa Mwanza tuna makampuni mengi kabisa. Kupitia nafasi yako mkuu wa mkoa, mimi nikuombe sana. Sasa hivi tunaenda kuanza ligi, hatuko vizuri. Tunajua na pia tusikwambie kwamba tupe hela kwa sababu na nadhani unaona mambo mengi. Lakini kupitia makampuni ambayo sasa wewe unayo hapa, hata ukitisha kikao tukakaa tukaomba tusaidia, basi kidogo inaweza kutusaidia sisi kuweza kufanyaje, kuweza kufanya vizuri. Na vijana lazima walipwe. Hao bila kulipwa sidhani kama watafanya kazi kwa moyo mmoja. Wengi hapa wana familia, wanategemewa.
Na kingine labda nimwahidi kwamba tumejipanga vizuri kuanzia wachezaji mpaka benchi la ufundi katika msimu huu, kwamba tutaenda kufanya vizuri na kuweza kutimiza malengo ambayo tumejiwekea. Kikubwa ni kuomba Mungu, tuwe na upendo katika timu pamoja na viongozi. Nadhani tukifanya mambo kama hayo tutafanikiwa na tutaweza kutimiza malengo.
Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.